Tafadhalini pesa zenyu 10 billion ikiingia, achaneni na maneno. Nĩndĩramenya njui nĩ njega no ti njega mũno. Unaona, CSE maneno najua uelewi, lakini najua hawa wakubwa wanaelewa. Najua waziri, saa zingine hata tunapatia watu ambao wako kwa flat tusui andu me flat flat nginya ni warigwo gacui kau ga kuigwo ha tondu ni kundu flat. Hatuna vita, by the way, Kiambu hatuna vita, tuko sawa. Ni kule tu tunasema, tunaambia hawa ngwana waende waangalie maneno ya muhimu. Ndio ukipata ajali kama uende level 5, upate kuna ambulance, upate kuna watu wa kukuhudumia. Kwa wakati huu nikikwambia, na uende uambie Nyakumicha, ni mimi niliongea hapa. Tukisema tuende level 5, to be very honest, kuna hospitali inaitwa Kihara. Sisi wamama na wamama wale wako hapa, wazee maybe hawata understand hii maneno vizuri sana. Sisi ndio tunajua maneno ya kujifungua. Kihara Hospital hakukuwa na maji. Sasa mama akijifungua na hakuna maji, huyo mtoto atasurvive kweli? So mimi ningetaka tuseme tunataka kufanya kazi na serikali ya William Daktari Samoei Ruto. Na mimi nimesema kwa sababu najua anataka kabisa kuinua Kenya na uchumi wa Kenya. Anybody who is going to stand in front of William Ruto, tunavuka na yeye. Hiyo sio ati angake. Anybody ambaye kuna projects kama za housing ama kuna projects za market ama kuna projects kama za diaspora za kupatiana title, mtu akuje asimame mbele ya hiyo project, tunavuka na yeye. Tutavuka na yeye. Because lazima tulisema bottom up, lazima tuinue watu kutoka chini kama vile tulifanya Inua Jamii program. Na waziri, ningetaka ujue ya kwamba hawa machifu wetu wote tulienda nao kwa program ya Inua Jamii day in day out, na tukaandikisha hawa wazee wakongwe pamoja na total orphans pamoja na wale watu people living with disability, tumewaregister wote. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema wamefanya kazi mzuri sana. Nikimalizia, kwa sababu najua programu yetu ni mrefu na waziri umenipatia 2 hours.
Has already provided a very good model because there is a waiting area where members of the public can wait and be shielded from the sun as they wait to be attended to by their chief. Going forward, I have already instructed those who are concerned to make sure that they even improve that waiting area. I have been advised that we are going to provide a television screen which can form a basis of public information and a way of keeping our members of the public busy and entertained even as they wait to be served. Inside, I think you have seen, those of you who have entered there, the office is up to standard, the works are up to standard, the furniture is up to standard. Gone are the days when chiefs, assistant chiefs, used to serve the public from under trees. Gone are the days when government offices were mud-walled, dilapidated structures. And we must move and modernize our service delivery to make sure that our national government administration officers serve members of the public in a dignified and good environment, which serves both the public and also the officers. Ndio hata hawa maafisa wetu wawe na moyo wa kuhudumia wananchi. So going forward, that is the style which we are going to adopt. Once more, congratulations. And it is something that we want to replicate in other parts of the country. We have also directed that all chiefs must display service charters in the waiting area where members of the public can be able to understand All the various types of services offered by chiefs, assistant chiefs, ACCs, DCCs, county commissioners, regional commissioners, and all the other officials, so that members of the public can know, first of all, the type of services that are offered. Number two, the time it takes to get that service provided, so that you are not told to wait forever. You are not kept there and told, come tomorrow, come tomorrow, come next week. We must say, for example, a certain service, you get it the same day. Certain services that require some procedures, perhaps in 2 days. Certain services in X number of days, because we want to work transparently, honestly, and in a dignified manner. The service charters must be in both English and Kiswahili, and where possible in local languages, because of our parents who are unable to understand English or Kiswahili. Ama namna gani? Kuna makosa gani kuweka service charter kwa Kikuyu hapo? Kuna makosa? Kwa hivyo, that is the direction we are going, and it's going to be mandatory for every public office in our ministry to display the service charter. We have decided to implement the government policy on zero tolerance on corruption. Therefore, no member of the public service, no officer is supposed to demand bribes from members of the public to offer services that are supposed to be offered free of charge. Tumesema hivi, lazima tutekeleze agizo na sera ya serikali hii ya kuhakikisha kwamba hakuna maneno ya rushwa katika ofisi za serikali. Hakuna ofisa wowote wa umma ako na ruhusa kuitisha hongo ili apatiane huduma ambaye inatakikana kupatianwa bure. And in case a certain service requires the payment of standard, then the service charter must provide the services where government fees are applicable. And as you are aware, the government has directed there will be no payment of government fees in cash again. All payments must be done electronically so that to ensure that we do not have a corrupt environment. Mmeona katika hii mwezi nimekwama pale mahali kunaitwa Nyayo House. Si mmeona hapo? Hapo watu walikuwa wameumizwa kwa siku mingi wakitafuta vyeti vya kusafiri ng'ambo. Wengine wako na watu wagonjwa ambao wangetaka kuwapeleka ng'ambo kupata matibabu. Wengine wako na watoto ambao wamepata nafasi ya kusoma kule nchi za ng'ambo. Wengine wangetaka kwenda biashara. Na kwa muda mrefu kumekuwa na ukora, utapeli na wizi na kunyanyasa wananchi pale na mambo ya hongo. Na pale tumesema wale watu wote ambao walikuwa pale Nyayo House wanatesa wananchi, tumewaondoa pale, wengine tumewashika, tumewapeleka mahakamani, na tumesema hakuna broker yeyote, hakuna broker anatakikana kuwa pale Nyayo House. Na mumeona kumeanza kuwa safi kidogo, na mambo bado, wakora wote na wezi wote wafanye vile kulisemekana. Ni mangapi? Ni mangapi? Ni mangapi? Si namna hiyo?